Amen. Huyo askari wa kwako anaotumwa kujua mtoto alikuwa namba ngapi, anaotumwa kazi inaendelea namna gani, anaotumwa cha kwako vile kinaendelea, shika sikio. Mishale ya moto ilipokuwa kali sana huko ndani, iliwaua wakiwa nje. Maadui walikufa wakiwa wapi? Na si wakufe kwa jina la Yesu. Hakukuwa nafasi ya kukaribia huko. Halo? Hakukupatikana nafasi. Mishale ya moto iliwaua wakiwa mbali. Na leo kutoka asubuhi, mimi hamkuniona nikikalia kile kiti. Niko na sababu zangu. Niko kwako na utanitoa. Kuna mishale inarushiwa wewe mwanangu, naye wewe mwanangu usipambane, watakufa ukitazama, watamaliziwa ukitazama. Usikimbie baba, usikimbie, kaeni mbali, kaeni hapo kwa hiyo njiko inayotamka kiasi hicho. Bora hautamkiwi na maisha, wanadhani maisha imekutamkia, kumbe umefunguliwa IC. Wanafikiria uko kwa njoto, kumbe uko kwa kahewa, kumbe uko kwa kahewa, kumbe uko kwa kahewa. Katika jina la Yesu, kumbe uko kwa kahewa. Yaani mishale ya moto iliwaua.
22. Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana, na tanuri ilikuwa na moto mkali kiasi kwamba miali ya moto.
Hebu rudi. Ambia mwenzako kinachokupepeta hata kiwe cha kwenu, pata ripoti mapema.
Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana.
Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana.
Tanuri ilikuwa na moto mkali kiasi
lile moto kai
kwamba miale ya moto iliwaua wale askari waliopeleka Shadrach, Meshach na
Halo? Wale
Askari.
Hata au ngoja, hata wewe usifu Mungu.
Wale
Kumbe Mungu wetu hataki tung'ang'ane. Kuna mtu anakupiga makofi pa pa, piga utasemea mbele, wanakufa vibaya. Halo? Ndipo unaona maaskari wakiokoka, huyo askari akiokoka arudi nyuma, lakini mwenye hajaokoka anakutumia vibaya na baadaye anamaliza pia pele vibaya. Hakuna askari aliyetumia mtumishi wa Mungu vibaya, hata wale wa barabarani akamaliza vizuri. Amen.
Amen.
Kwa sababu umepewa